Je, unataka kufahamu ni kitu gani amekifanya Diamond Platnumz kwenye msiba wa Mheshimiwa Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi wa Clouds FM? Baki hapa hapa Kaskazini TV, nitakwambia ni kitu gani amekifanya Diamond Platnumz. Bana, kama nilivyokuambia mwanzo, leo tuko kwenye tukio la msiba wa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds FM ndugu Ruge Mutahaba ambaye ameaga dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Sasa leo tuko nyumbani kwake Mikocheni B jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu Ruge Mutahaba. Na kukumbusha tu kwamba mpaka tunakuletea hizi ripoti, marehemu yuko bado nchini Afrika Kusini. Ratiba za mazishi zote tumekuwekea pia kupitia Kaskazini TV. Maradhi ambayo yalisababisha aweze kuondoka tumekuwekea pia humo ndani. Utaratibu wa kuaga mwili itakuwaje tumekuwekea kupitia Kaskazini TV. Bana, labda nikukumbushe tu pia kupitia kifo cha mkurugenzi wa Clouds FM, pia ni mzalishaji wa vipindi Bwana Ruge Mutahaba. Tumeona vyombo vya habari karibia vya Tanzania nzima vikitoa pole kwa familia. Kuna Passion FM ya Dar es Salaam wametoa pole pia kupitia ukurasa wao wa Instagram. Planet FM ya Morogoro wametoa pole pia. Jembe FM ya mkoani Mwanza wametoa pole. East Africa Radio ya Dar es Salaam wametoa pole. Times FM pia wametoa pole. Lakini tumeona baadhi ya wasanii kama Dogo Janja, Madi, na watangazaji maarufu wakina Bidazen, Adamu Mchomvu, wengi sana wakiungana na familia kuipa pole juu ya tukio ambalo kutoka kwa ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019 kupitia Wasafi TV ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Hii ni kampuni sasa, kupitia kampuni hii ya Wasafi TV ukurasa wao wa Instagram nao wameandika kitu ambacho kinaitia nguvu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na familia ya Bwana Ruge Mutahaba pamoja na wananchi wote ambao wanahitaji mambo mazuri yaendelee. Sasa kupitia peji ya Instagram ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wa Wasafi Media, wameandika hivi: kampuni ya Wasafi Media inatoa pole kwa Clouds Media Group kwa kuondokewa na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Bwana Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Hichi ndio alichoandika Wasafi kampuni kwenye peji yao ya Instagram. Lakini mpaka sasa hivi tunakuletea hizi habari kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz. Yeye hajaposti chochote kile ambacho kinahusiana na msiba, ila kupitia sasa Wasafi kampuni, Wasafi Media, wao ndo wameposti hii kutoa pole kwa familia ya marehemu Bwana Ruge Mutahaba. Sasa taarifa zaidi ambazo tunazo mpaka sasa hivi tunakupa wewe mtazamaji wa Kaskazini TV ukurasa wa Instagram ambao unamilikiwa na Diamond Platnumz, na yeye ndio mtumiaji wa hichi kitu anachokimiliki. Hajaposti chochote ila tu peji yao ambayo inamilikiwa na yeye pia ikiwa chini ya management yake ya Wasafi Media ndo ameposti hicho kutoa pole kwa familia ya Ruge Mutahaba. Bana, hizi ndio salamu za pole ambazo zimetolewa na baadhi ya vyombo vya habari kama nilivyokutajia kupitia Kaskazini TV. Salamu hizi zimetolewa pia kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi mzalishaji wa Clouds Media Group kutoka Dar es Salaam. Sasa basi, kama ulikuwa hujapata chanzo cha juu ya maradhi ambayo alikuwa anamsumbua, tumekuwekea pia kupitia Kaskazini TV. Sababu ya kukamatwa Dudu Baya ni nini, tumekuwekea pia kupitia Kaskazini TV, unaweza ukaingia ukaitazama. Baada ya kupokea taarifa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu gani amefanya baada tu ya kupokea taarifa ya kifo cha msiba wa Ruge Mutahaba, tumekuwekea ndani ya Kaskazini TV. Jambo moja tu la kufanya kama unataka kujua ni kipi ambacho kimetoa uhai wa huyu mkurugenzi wa Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba, pia tumekuwekea ndani. Jambo moja tu na kuomba wewe mtazamaji wa Kaskazini TV, kama bado hujagundua vitu gani ambavyo vimesababisha kutoa uhai wa Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media Group, tushakuwekea ndani vitu vyote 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 vinavyohusiana na msiba wake, chanzo pamoja na maradhi, vyote tumekuwekea. Cha kufanya, endelea kuangalia Kaskazini TV, habari zote zitakazoendelea ndani ya shughuli ya mazishi. Tumeweka pia ratiba ni lini mwili utawasili Tanzania, Dar es Salaam, lini utaagwa kupitia Kaskazini TV, vyote tumekuwekea. Cha kufanya ni kushauri wewe kwa mara ya kwanza ambaye ndio umezama na kuingia kwenye akaunti ya Kaskazini Mix TV Online, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Chia comment zako za pole ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ndugu yetu mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media Group ambaye ametutoka tarehe 26 mwezi wa pili 2016.